It glitters, it shimmers, it promises wealth beyond imaginations. This is the story of the Golden Dilemma. The pursuit of gold in Kehancha starts a century ago when European explorers stumbled upon veins of the precious metal. They dug with pickaxes and shovels, extracting riches before departing, leaving behind what they deemed scraps for the local people. Today, those scraps fuel a different kind of chase. Miners follow whispers of gold, their tools now machines that bite into the earth. Rocks heavy with potential are crushed into gravel, then ground even finer, becoming a golden dust.
Si mazao yetu tu tunaona ni kama ni mining, ndicho maana tunapambana nayo, hata tunanunua sehemu ile iko hiyo mining. Ndicho maana tunaona ndio ya faida kwetu, ndio tunang'ang'ana, maana hatuna cash crop yoyote, ila ni mining ndio tumezoea kutafutia riziki. Main reef ndio inatoka Makarada inapita venye inapita, ndio tunajua ni hapo, tunaleta kipimo, tunajua ni hapo, ndio tunashuka hapo, tunaanza kufanya hiyo kazi mpaka tunafikia hiyo reef. Kuna kitu, kuna mawe tunaita reef, ndio tunang'ang'ana na hiyo sasa, ndio tunapata sample hiyo ya dhahabu.
But extracting this treasure comes at a deep price of Kehancha's soil. Young men, eyes gleaming, dreams bigger than their tools, chase this magic down dark tunnels. Each swing of the pickaxe a gamble, as poverty whispers louder than fear, pushing them deeper into the earth's embrace. In Kehancha, the whisper of gold has a siren song, especially for young men.
Kwa sasa nina miaka 24. Nilianza mining nikiwa miaka 20. Kwa kukadiria kama kwa mwezi natengenezaga kama 30, 20, 40, hata 50, hata 100 kwa mwezi inaweza fika, hata kupita hapo.
With dreams of striking it rich and escaping the drudgery of daily life, many leave the confines of dusty classrooms for the dusty quarries.
Nilisoma nikafika darasa la 8, nikatoka nikaenda Ubongo pale nikakaa kidogo, nikarudi nikaona maana masomo yangu haijaenda mbali sana, nikaona nijiunge na mambo na mining.
They trade textbooks for pickaxes, lured by the promise of wealth that gleams brighter than any future promised by education.
Mimi kazi yangu nafanya kazi ya kuchimba, maana nilisoma nikaona labda wazazi hawakuwa, kuna venye hawakuwa wanajiweza sana, nikaona niendeleze na mambo na mining, maana kuna watu wamefanikiwa wengi kupitia mining.
Mining nilipenda kwa sababu rafiki zangu wengi walikuwa wanafanya kazi ya mgodini. Ndo walionishawishi kufanya hii kazi kwa sababu walikuwa marafiki ambao nilikuwa natembea nao. Kwa hiyo walinishauri kuacha shule kuingia kazi kufanya kazi ya mgodini. Na tangia niliingia kazi ya mgodini naona maisha yako fresh.
But this golden chase comes at a cost, one etched on their tired faces and ravaged landscape around them. Their youthful hope becomes entangled with the harsh realities of the mines, forever shaping their lives and the fate of their community. Beyond the local youth, Kehancha's golden embrace extends far and wide. Like moths drawn to a flame, miners migrate from neighboring countries, their journeys etched in hope and desperation. They cross dusty borders, carrying dreams heavier than their shovels, driven by the need to provide for families left behind. Fathers, sons, brothers, each face etched with the same determination, fueled by the responsibility to build a better life, even if it means digging in foreign soil. But this pursuit of gold future comes at a steep price.
Maeneo yenye nimezaliwa si hapa Kehancha. Mimi nimetoka huko kwa Tanzania kuja kutafuta hapa maisha Kenya. Ila kwa saa hii nashughulika na maisha kupambana, kwa sababu Majukumu ninayo, majukumu lazima uamke asubuhi kutafuta, ila kazi ambayo tunafanya ni kazi ambayo huanga tunachimba mawe ambayo yamewekwa chini kwa ajili ya gold, ila tunayashaga ili tukamue gold.
But this pursuit of a golden future comes at a price. The allure of gold casts a long shadow, one that stretches far beyond the glittering promise of wealth. It compromises not just the environment, but the very lives of those who chase its gleam.
Changamoto zipo tena nyingi tu. Changamoto mojawapo, kwa mfano hapo chini unakuta umepigwa mpaka umetoboa sehemu ambayo kuna maji. Baada ya maji yanahitaji yatoke kwa sababu huwezi chimba maji yakiwa hapo chini. Haya maji utabidi utafute namna ya kuyatoa. Kuna mashine fulani inaitwa mota. Sasa ile moto ukileta pale chini lazima ivute yale maji. Unakuta changamoto ambayo inakupata hapo, hauna mota. Inabidi tena kazi unayoifanya isimame kwa sababu hauna mota. Ukienda utafute hiyo moto uilete tena, ikija ifike pale inaweza shindwa tena kufanya kazi. Kwa hiyo kazi yako utakuta imesimama.
Beneath the scorching sun, miners hack away at the earth, carving and gaping wounds that scar the landscape. These scars, however, hide a more insidious danger. Come the rains, these hastily dug holes and shafts turn into death traps, their weakened walls collapsing inwards with the fury of the downpour.
Vifo inatokeaga wakati mwingine, tuseme kama shimo hiyo shimo wamepiga mbavu mbavu hizi za kando zimeisha, unakuta sasa shimo linaporomoka.
Lives that once pulsated with the hope are snuffed out in an instant, their dreams buried beneath the very earth that they sought to conquer.
Kwa kuingia kwa mashimo, unakuta shimo wanga iko na madhara, kwa sababu shimo, ukitaka kuingia kwa shimo, unakuta hiyo shimo umelichimba sehemu mrefu, na hiyo shimo mrefu inafaa kwanza lijengwe ili angalau lisiporomoke, na linapoporomoka wanga ndio mtu unakuta amegongwa na mawe ama amefunikwa na hiyo shimo. Hiyo ndio madhara yake.
The environment, too, weeps under the relentless assault. Forests, once vibrant, lungs of the land, are reduced to barren wastelands, their lifeblood replaced by toxic runoff from chemical-laden extraction. Rivers, once arteries of life, become poisoned streams, carrying the silent scream of a dying ecosystem. The price of gold, it seems, is etched not just in the metal, but in the blood of miners and the tears of the land. The abandoned pits and trenches dug by miners transform into silent breeding grounds for a deadly enemy: mosquitoes. These stagnant pools of water, often contaminated with mining residue, become ideal nurseries for these disease-carrying insects.
Ingekuwa imefunikwa, inatakikana ifunikwe, lakini naye saa ile inatakiwa ifunikwe, wale walikuwa mnashirikiana mkifanya wanatoroka, wanaenda, wanakuachia na wewe hauna hela.
These miners dive into danger's belly, chasing a glimmer of gold, yet leave their own safety unprotected.
Kuna wakati mwingine tunavaaga kama tukiona kama mvua inanyeshaga sana, lakini kama mvua inyeshi, wakati mwingine tunaacha tu. Jua mvua ikinyesha ndo ardhi inakuwa si ngumu sana, nakuta tunatumia tumia, maana kuna venye kunaweza dondoka dondoka juu ya mvua, lakini kama mvua inyeshi hatutumiagi hizo vitu.
No helmets to shield their heads from falling rocks, no masks to filter the dust that chokes their lungs. They battle the earth barehanded, their bodies shields against danger they can barely see.
Na sasa unajua kama watu hapo kwetu washaelewa kila mtu kwamba mining iko hapa, yaani mtu anatembeaga kama anajielewa peke yake. Kuna wakati dhahabu inapungua, lakini sasa ikipungua tunapambana na hiyo hivyo hivyo tu. Challenges ni kama vile labda tuseme venye mvua inanyeshaga na ukute labda wakati mwingine kuna venye ardhi si sawa sana, mnategea kidogo labda jua liwake, lakini inaga challenges mingi sana. Kuna pump tunatumia za kupiga maji.
Ukiona maji kama wakati mwingine yakuwa mingi sana, tunatumia pampu kubwa.
It's a cruel twist, would you say? The irony hangs heavy like the dust in the air, risking everything for something precious, while leaving the most precious, their own lives, exposed. It's a gamble played on an uneven ground, where the glittering prize might come at a cost they never bargained for. The miners who chase the golden dream often lack the very tools that could shield them from its harsh realities. Unlike the gleaming machinery employed by large-scale operations, their equipment speaks of grit and desperation. Pickaxes and shovels, worn smooth by countless swings, become extensions of their weary bodies. Hard hats are a luxury, replaced by threadbare rags or nothing at all. This lack of proper tools and equipment expose these miners to a constant danger, where each swing of the pickaxe could be their last. Is this gamble worth it? Can there be a sustainable future for Kehancha? The final echoes of hammers fade, leaving behind a poignant silence. The golden dream, both alluring and treacherous, holds the community in its grip. But a new narrative is emerging, whispered on the wind that carries the scent of change. It is a story of hope, demanding accountability, advocating for sustainable practices, and prioritizing the well-being of both people and the environment. The journey ahead is challenging, paved with complex choices and difficult conversations. But as the embers of the setting sun ignite a glimmer of hope in the miners' eyes, one thing becomes clear. The future of gold in Kehancha is not set in stone. It lies in the hands of a community united, their voices rising in unison, demanding a tomorrow where the pursuit of riches does not come at the cost of their health, their land, and their very lives. This is not just the story of Kehancha. It is a call to action, echoing across the globe, reminding us that the true value of anything lies not just in its shine, but in the responsibility we hold towards its extraction and its impact on the world we share.